Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Bado tupo katika kisa cha Nana Maryam na hii itakuwa ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliona Mama Maryam alivyojitenga, na katika kujitenga kule Jibril alayhi salam akashukishwa ili kuweza kuwasiliana naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa hiki anaendeleza mazungumzo baina ya Maryam na malaika Jibril. Maryam alipomuona Jibril kwa sura binadamu, mazungumzo yakaanza, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Akasema Maryam alayha salam, mimi najikinga, najilinda kwa Mwenyezi Mungu dhidi yako ikiwa wewe ni mcha Mungu. Hapa kuna funzo kubwa sana, nayo ni status ya Maryam. Maryam yupo katika jamii nzuri, amelelewa vizuri na Zakaria alayhi salam, kama ilivyokuja wakafalaha Zakaria. Maryam anachunga heshima yake. Maryam anaangalia nobility yake, status yake. Anakutana na mtu, mtu huyu hamjui, anaona kwamba labda mtu huyu huenda akawa atavunja heshima yake. Haya ndio mawazo ya Mama Maryam, ndio anajikinga na Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi yake. Hapa funzo kubwa tunalolipata ni jinsi mwanamke katika Uislamu anavyohifadhiwa. Mwanamke ili kuhifadhiwa status yake ni kujifunga na sheria zinazomhusu yeye mwanamke. Mwanamke asili yake ni wa nyumbani. Tukisema nyumbani haina maana mwanamke asifanye kazi, lakini asili mwanamke ni rabbatul bait. Huyu ndiye anaolezi, huyu ndiye huzaa na ndiye hunyonyesha. Na Uislamu ukamfunga mwanamke katika mazingira ya kumlea na kumjalia kuwa ni moja katika kiungo muhimu sana katika jamii. Wala kumfunga mwanamke haina maana ni kumtia katika jela. Mwanamke ana maisha ya ndani, yeye na mumewe, kuna mavazi rasmi anaweza kavaa, lakini akitoka nje kuna vazi jingine la hijab ambapo ni muhimu sana ili aweze kuchunga heshima yake. Na hivi ndivyo Uislamu ulivyochunga heshima ya mwanamke, si kuchunga tu katika mavazi, bali hata anayemkosea mwanamke heshima yake. Utakuta kama kisa maarufu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoandaa jeshi kubwa katika kumtia adabu Myahudi aliyemkosea mwanamke katika mji wa Madina. Hivi ndivyo Uislamu, kwamba unamtambua mwanamke kama mwanadamu na haumtofautishi na mwanamume katika misingi ya ubora na nini, bali unamtofautisha katika misingi ya kimajukumu. Wala hakuna mizozo itokee baina ya mwanamke na mwanamume, bali mwanamke ni mwanamke na mwanamume ni mwanamume, hushirikiana katika al-insania, katika wanadamu, lakini wote wamekalifishwa kisheria. Na katika taklifu ya kisheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mwanamke kuna majukumu hawezi kuyafanya na ni rahma kwake, na majukumu yale yanafanywa na mwanamume na ni fadhila kwake. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ananukuu Jibril, qala innama ana rasulu rabbik. Jibril alayhi salam akasema hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini akatumia ana rasulu rabbik, na hapa anatukuzwa heshima ama inatukuzwa heshima ya Nana Maryam. Rasulu rabbik, mimi ni mjumbe wa Mola wako ewe Maryam. Kwa maana yuko katika desperate Maryam, hajui kinachojiri, lakini anapewa bishara kwamba kihakika hii hali utanusuriwa na atakayekunusuru ni Mola wako. Ndio akasema innama ana rasulu rabbik. Na hapa kuna funzo nyingine, nalo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukunusuru, akitaka kukurahamu, hukujengea mazingira. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjua vizuri Maryam yupo katika hali ya taharuki, lakini hali ya taharuki haina maana hakuna rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiya, ili nikupe mtoto safi. Hapa kuna bishara anabashiriwa na Maryam kuwa atazaa mtoto, tena mtoto huyu si mtoto tu, bali atakuwa zakiyan, yani atakuwa tahiran. Hapa kuna funzo, jamii nzuri hukuza watu wazuri, japo wakati mwingine hutegemea na hutokea kinyume chake, kwamba mtu mzuri, mtu mwenye maadili akazaa mtu ambaye ni asi, na haya yameonekana kwa Nabii Nuh alayhi salam. Na hii ni fadhila Mwenyezi Mungu hufadhilisha.
Kuna yule ambaye ni mwema akazaa mtoto muovu, na kuna yule ambaye ni muovu akazaa mtu mwema. Na mifano ni mingi sana, na hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika kisa cha Maryam ni kwamba kinaonyeshwa mama Maryam alizaliwa na Imran. Mama Maryam akapewa jina hili Maryam. Bila shaka ikawa ni dua, innaka antas samiul alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu mama Maryam alivyokuwa akiombewa dua na mama, akiomba dua mamake Maryam akumzaa Maryam. Akazaliwa kwa dua nzuri. Bila shaka na Isa alayhi salam naye anakuwa anatoka kwa mama mzuri. Na hivi ndivyo ilivyo. Wakati mwingine hutokea sadfa kuwa nyumba yenye uchamungu kuzalisha wachamungu, lakini nyumba hizi hufanya kuandaliwa. Na ndio maana utakuta Maryam kufikia upeo huu ni aliandaliwa na Zakaria alayhi salam. Hivyo hivyo basi, ndugu zangu, ili kutengeneza jamii lazima tutengeneze zile hisia, zile nidhamu, zile mafahimu ambazo zinawazunguka jamii. Kuzibadilisha hizi nidhamu, sheria na kubadilisha hisia za umma na mafahimu ndio kutengeneza mtu mmoja. Wala haisemi tutengeneze mtu mmoja ili atengeneze jamii, bali tunasema tutatengeneza mujtama ili mtu atengenee. Hivyo tukitaka leo jamii ya Kiislamu iwe na maadili mazuri, tusitosheke tu na kutoa mawaidha msikitini, tusitosheke tu na kuzungumza na kuandaa makongamano, bali kuna jukumu hapa la kugeuza kanuni, sheria, nidhamu za kiilmania ambazo hizi zimeleta athari kubwa katika miondoko na fikra za watu na mafahimu zao na suluku zao. Ikiwa watu wanabeba mifumo ya kidemokrasia, mifumo ya kiilmania, mifumo ya kiliberali, usitarajie watu hawatakuwa na fikra za kiliberali. Basi ili kutengeneza jamii ya Kiislamu na jamii yote, lazima tunabadilisha mazingira yote ya mfumo wa kibepari na kuweka mahala pake Uislamu ambao una maadili, una nidhamu lijtimai na una nidhamu liiktisadi na una nidhamu lhukmi. Na hii nidhamu hizi zikitekelezwa, bila shaka yule muovu atakuwa mwema, kwa maana kwamba hatakuwa na nafasi ya kufanya maovu, na akifanya maovu umma itamsimama dhidi yake, kwa sababu public opinion itakuwa kwa umma wa Kiislamu, itakuwa kwa Uislamu. Kwa hivyo hapa kuna funzo la kwamba Nabiullahi Isa alayhi salam anatokamana na kizazi kizuri, na kizazi kizuri hiki Maryam akapata malezi mazuri. Lakini vile vile kuna funzo la tarbia kwamba sisi kama wazazi tunajukumika kuweka mazingira mazuri ili kuzaa watoto wazuri, kuzaa wanaume wazuri na kuzaa wanawake wazuri. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.